Safi kabisa mabibi na mabwana, hamjambo popote mlipo. Ni matumaini yangu kwamba wiki yenu imeanza vizuri na Mwenyezi Mungu anazidi kutupigania japo El Nino inazidi kukita mizizi bana. Je, mahala ambapo ulipo mvua inanyesha? Anyway, karibu nikupashe. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nikope lako sikio ni kueleza yale ambayo Odinga ameweza kuyazungumza na ameweza kumfichua William Samoei Ruto na ukora wake. Mtazamaji, unajua kitu ambacho William Samoei Ruto anachukia kabisa ni kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya aweze kujitokeza aambie Wakenya ukweli kwamba hii ndio inafaa kufanywa na hili ambalo William Samoei Ruto anafanya ni la ukora. Kitu hicho cha kwanza kabisa kinampea William Samoei Ruto stress. Kinampea stress mpaka penye unakuta haka anaendelea kufikiria ama Raila Odinga ataweza kuulizia kura mwaka 2027 anishinde, ama hao watu wataweza kuunganisha Wakenya wanitoe mamlakani. Yaani William Samoei Ruto sasa hivi mpaka Disemba atakuwa na mawazo, hata kimwili atapungua. Let me tell you Maina, atapungua. Na wakati huu unajua wakati ambao Raila Odinga ameweza kurejea na kuanza kuzungumza ni wakati ambapo yale mazungumzo ya bipartisan yako kwenye njia panda, kwa sababu wamekataa kupunguza gharama ya maisha, wamekataa kufungua servers tuweze kuona yule ambaye aliweza kuibuka mshindi. Upande mwingine, Raila Odinga ameweza kumkaba William Samoei Ruto koo, akimwambia kwamba tunataka uweze kutuambia zile bilioni 17 ambazo mliweza kuzitoa kwa serikali, pesa za mlipa ushuru zikaenda kununua mafuta ya petroli in the name kwamba mlikuwa mmeenda kusubsidize some of the product katika kampuni ya kibinafsi ambayo inamilikiwa na Mama Ann Njoroge. Sasa leo Odinga, kipindi ambapo alikuwa anazungumza na wanahabari upande wa Jaramogi Oginga Odinga Foundation, na tunaelewa kwamba kule ndipo afisi ya muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya, Jumatatu tarehe 20 Novemba, baba aliweza kuwafichulia Wakenya wazi kwamba William Samoei Ruto siku ya Ijumamosi aliweza kuwadanganya Wakenya kwamba mafuta yameweza kupanda bei katika rubaa za kimataifa kutokana na ukosefu wa dola. Yaani juzi ilikuwa ni vita vya Ukraine pamoja na Russia. Akaimba hapa nchini, oh, vita vya Ukraine ndivyo vimeweza kusababisha hata gharama ya maisha hapa nchini imepanda. Vita vya Palestine ndivyo vimeweza kusababisha mafuta hapa nchini Kenya kuweza kupanda. Ili hali Tanzania wanauziwa mafuta kwa bei nafuu. Na nielewa. Sasa Odinga ameweza kujitokeza akamwambia kwamba kwa sababu Jumamosi ulituambia kwamba Kenya inauziwa, yani Kenya inakosa mafuta kutokana na ukosefu wa dola, kwa sababu sisi sote mtazamaji wangu tunaelewa hapa nchini kwamba shilingi ya Kenya inazidi kupoteza umaarufu na dola ya Marekani inazidi kupotea. Sasa William Ruto ametoka kwa vita, ameelekea kwa ukosefu wa dola, eti kwamba ndio unasababisha mafuta yanafanya nini? Yanakosekana hapa nchini na yanapanda bei. Kitu ambacho Odinga ameweza kumwambia kwamba wacha kudanganya Wakenya. Tunataka utuonyeshe documents ambazo zinaashiria kwamba Kenya sasa hivi na Saudi Arabia wanauziana mafuta kutumia shilingi ya Kenya. Kwa sababu William Samoei Ruto juzi aliweza kutuambia kwamba eti kwamba oh, dola ilikuwa imekosa, ndio maana mafuta hayakukuwa yanapatikana. Sasa Odinga ameweza kumwambia hivi, sisi si watoto, Wakenya si watoto, tunataka unazungumza kitu una table evidence. Akamweleza hivi, ulitudanganya eti kwamba mafuta siku hizi mnanunua in Kenyan shilling na mafuta yataanza kushuka bei. Akamuuliza kipindi ambapo unasema eti kwamba mafuta ya Kenya sasa hivi mnanunua kwa shilingi ya Kenya kutoka Saudi Arabia, mbona mafuta hayajaweza kupungua bei? Mbona mafuta hayajaweza kupungua bei? Kwa sababu hapo awali ulikuwa umetueleza kwamba mafuta yanakosekana kwa sababu dola zimeweza kukosekana.
Mafuta yanazidi kuongeza bei kwa sababu ya ukosekanaji wa dola. Sasa hivi sio vita upande wa Ukraine na Palestine. Odinga akamweleza hivi, mbona basi hatujaweza kuona shilingi ya Kenya ikizidi kuimarika? Kwa sababu sasa hivi dola moja ya Marekani is equals to 154 Kenyan shilling. Inaashiria kwamba shilingi ya Kenya imeweza kupoteza umaarufu kabisa ikilinganishwa na dola ya Marekani. So Odinga ameweza kumwambia hivi, nataka uweze kutuonyesha documents ambazo zinaonyesha kwamba Kenya imekuwa ikinunua mafuta kutoka Saudi Arabia kutumia shilingi ya Kenya. Sikiliza.
Over the weekend, we were told that the deal has resulted in so-called structured sourcing of the dollar. If that is the case, why has the exchange rate not improved? How come it has not lowered the cost of oil? What benefits have the so-called structured sourcing of the dollar brought to wananchi? We are being told that since the deal, you have stopped paying for oil in dollars. We believe that Kenyans don't care whether oil is paid for in dollars, shillings, or rupee. They care about the cost of oil. Nonetheless, we are challenging the government to share with Kenyans evidence of payment of oil in Kenya shillings. Show us documents indicating when the payment was made in Kenya shillings, the bank accounts, and the recipients of the payment. This regime has told Kenyans so many fictitious stories that only documentary evidence will help the country separate fact from fiction. The oil companies and the Ministry of Energy and Petroleum have claimed that it is easy to verify that corporate tax is being paid by the oil companies. We agree that this shouldn't be a difficult task. So we are asking these firms to table the evidence of meeting the corporate tax obligations. Don't tell us, don't tell us, show us. We hope the Kenya Revenue Authority is listening to our demand for evidence of corporate tax compliance by Oryx, Galana, and Gulf Oil Companies.
Umeweza kupata taswira? Hicho ndicho Odinga ameweza kumwambia tunataka. Na nilikwambia Odinga, unajua aweza akazungumza kitu cha ukora, kwa sababu alikuwa anajibu ujumbe ambao uliweza kutolewa na William Samoei Ruto weekendi, siku yenye kipindi ambapo alikuwa upande wa Kirinyaga siku ya Jumamosi. Kule upande wa Kirinyaga, William Samoei Ruto aliweza kuwadanganya Wakenya kwamba siku hizi Kenya inanunua mafuta kutumia shilingi ya Kenya. Oh, sijui serikali ambayo iliweza kupita haikuwa inafanya bla bla bla, na sasa hivi kuelekea mbele mafuta ya Kenya hayataenda kupanda. Yaani William Samoei Ruto amejua kudanganya Wakenya mpaka yani akiona tu Wakenya hivi anaona kile kitu ambacho anaweza akatoa kwa kile aweza kuwadanganya Wakenya. Surely, surely anawadanganya eti kwamba mafuta ya sasa hivi ya Kenya hayataenda kuongezeka kwa sababu tumesign deal fulani. Hii ni baada ya kuweza kugundulika kwamba Tanzania wanawauzia wananchi wao mafuta kwa bei nafuu, lakini ikifika hapa nchini Kenya tunauziwa mafuta kwa bei ghali. Unaona hichi kitu ambacho Raila Odinga ameweza kukizungumza leo hakitaenda kumpea William Samoei Ruto amani popote alipo. Kitaenda kumfanya aweze kuisha kimwili, atakaa na mawazo kwa sababu tayari ashagundulika kwamba anatumia excuse ya ukosekanaji wa dola, eti kwamba dola ndio inafanya mafuta yanaongezeka bei, ili hali tunajua kwamba serikali ya Kenya imeweza kupora hata pesa za mwananchi ambazo analipa ushuru kuenda kununua mafuta, ili viongozi ambao wako kwa serikali wajihusishe na biashara za kuwauzia Wakenya mafuta. Na nielewa. Sikiliza William Samoei Ruto over the weekend akiwadanganya wananchi, kitu ambacho Odinga alikuwa na kijibu sasa.
Bei ya mafuta sasa tumeanza kuishughulikia. Hapo ndio mnataka kusikia?
Sikizeni sawa sawa, bei ya mafuta imepanda kila mahali, lakini kama Kenya tulifanya mpango, kwa sababu wakati niliingia ofisini siku ya kwanza, ma petrol station zetu nyingi hazikukuwa na mafuta. Mlikuwa mnaona watu wanapiga foleni kwa petrol station, ni kweli ama si kweli? Mafuta ilikuwa imekosekana kwa sababu madola ilikuwa imeshindikana. Mimi nikaenda nikaongea na watu wa Saudi Arabia, nikaenda nikaongea na watu wa United Arab Emirates, nikawaambia hii mafuta, kwa sababu mambo ya madola inatuletea matatizo, hii mafuta mtupatie tuuze kwa shilingi ya Kenya, sisi tutatafuta madola baada ya miezi 6, sisi tutawalipa. Na ndio sababu hiyo leo Kenya tuko na mafuta, kila petrol station haikosi mafuta. Hata ingawaje bei duniani kote imepanda, tunafuata vile inapanda na tumetafuta namna ya kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha kwamba bei isipite mahali ambapo Wakenya wengi wataumia. Mumeona kuanzia mwezi huu hiyo bei imeanza sasa kuteremuka. Mwezi ujao itateremuka zaidi, mwezi hiyo ingine namna hiyo hiyo, mpaka tuhakikisha kwamba tunamudu hiyo bei, ndio tuhakikisha kwamba tunaweza kuendesha mambo ya uchumi wa taifa letu kwa njia inayofaa. Ile kitu siwezi kuwadanganya ni kwamba bei ya mafuta inashughulikiwa na wale wanatuuzia mafuta. Tunaelewana? Sisi kama Kenya hatuna mafuta, tunanunua kwa watu wengine. Wale wenye kutuuzia ndio wanatuuzia na bei ile wanajua, na tumekubaliana na wao ya kwamba hiyo bei tutaipiga msasa kweli kweli. Tukiwa hapa, mimi nataka niwahakikishie, Kenya tunanunua kwa bei ya chini kuliko majirani zetu. Ile mkataba niliweka na wale watu wa Saudia na wale watu wa UAE, saa hizi majirani zetu Uganda, Tanzania, Rwanda wanaenda kutafuta vile nilifanya, kwa sababu vile nilifanya ndio imetusaidia, hatuna matatizo katika masoko yetu na mafuta tuko nayo ya kutosha. Nyinyi mnanielewa? Tutashirikiana, tutaenda mbele pamoja. Mambo ni magumu, lakini lazima tuishughulikie, na njia ya kubadilisha Kenya ndio hii, mpaka Kenya ibadilike.
Mmeweza kusikia? Sasa hivi baada ya kuweza kugundulika huu ukora wake ambao Baba Raila Odinga ameweza kumjibu kwamba kama unataka Wakenya waweze kuamini, show us the document ambazo zinaonyesha kwamba Wakenya sasa hivi wananunua mafuta kutoka upande wa Saudi Arabia kutumia Kenyan shilling. Na sasa hivi baada ya William Samoei Ruto kugundulika kwamba ukora wake ushajulikana, next akirudi sasa kutoka upande wa Germany mahala ambapo ameelekea na France, atakuja na ukora mwingine aseme kwamba mafuta yameweza kupanda kutokana na zile loans ambazo Uhuru Kenyatta aliweza kuomba kipindi ambapo alikuwa mamlakani, kwa sababu imekuwa ni mazoea ya William Samoei Ruto kulaumu utawala ambao uliweza kupita, kila kitu akifeli Uhuru Kenyatta, mvua ikinyesha Uhuru Kenyatta. Unanielewa mtazamaji wangu? Ha? Unanielewa? Ndio hiyo baba anamwambia kwamba hatutaki mambo na theories, tunataka evidence. Kwa sababu tayari umeweza kusikia baba akisema kwamba utawala ambao uko mamlakani umeweza kuwadanganya Wakenya kutokea mwanzo tangia walipoweza kuingia mamlakani mpaka sasa hivi. Wakaweza kuwadanganya Wakenya, tutawapunguzia gharama ya maisha, tutawapunguzia taxes, tutawapea vijana kazi, lakini vitu ambavyo wanavifanya sasa hivi ni kinyume na yale ambayo waliweza kuyanena kipindi cha kampeni. Sure, ukweli sikufichi, wanafanya kinyume. Na hata ndio maana mtazamaji wangu, Wakenya wameanza kuchukia William Samoei Ruto. Unanielewa? Wakenya wameanza kuchukia William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto huenda akawa rais wa kwanza hapa nchini kuhudumu kwa muhula mmoja peke yake, kisha aelekee nyumbani kama hataweza kuiba, kwa sababu hamna kitu ambacho William Samoei Ruto ameizungumza kutoka kwa mdomo wake hivi ambacho ni genuine. Show me anything ambacho William Samoei Ruto amesema ambayo si ya ukora. Niambie tu ni nini ambacho William Samoei Ruto amekinena ambacho si ya ukora, kwa sababu kila kitu ambacho anakinena ni ukora. Sasa hivi aligundua kwamba vita vya Ukraine vimeisha, akarudi kwa dola. Baba ameweza kumshut up, akamwambia we Tulia, we ni kijana mdogo, wacha kuwadanganya Wakenya, tunataka evidence. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya baba kuweza kumkaba ko William Samoei Ruto akamwambia kwamba sisi tunataka evidence, hatutaki theories? Kama umekuwa ukisema eti kwamba Kenya imekuwa ikinunua mafuta sasa tangia ulipoweza kuingia mamlakani, Kenya imekuwa ikinunua mafuta na taifa la Saudi Arabia, kutoka kwa taifa la Saudi Arabia kutumia shilingi ya Kenya, show us the evidence. Na akamuuliza kwamba kama dola basi ndio ilikuwa inapandisha mafuta ya petroli hapa nchini, so umesema kwamba dola ndio ilikuwa inapandisha mafuta ya petroli hapa nchini, mbona basi tangia ulipoanza kufanya biashara ya kutumia ama biashara za kutumia Kenyan shilling kununua kitu ambacho kinaitwa petroli kutoka Saudi Arabia, mbona mafuta hayajaweza kupungua? Mbona Kenyan shilling bado inazidi ku lose value? Uko na wazo gani? Uko na wazo gani? Unaona William Samoei Ruto sasa ataenda kumaliza mambo na kuwadanganya Wakenya, ama ndiye ataenda kuongeza tena zaidi, ama ni kitu ambacho kiko kwa damu yake? Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi.